Akizungumza kwenye mkutano wa maombi ya amani ulioandaliwa na makanisa mbalimbali, Matiang'i alionekana kuelekezea semi zake kwa hitaji la kukumbatia amani, haswa wakati huu wa siasa za uchaguzi mkuu mwakani, akikumbusha Wakenya wawe waangalifu wasitumike kuzua rabsha na wanasiasa wenye siasa mbaya.
Na mimi nataka tafadhali wenzangu katika usalama tuhakikishe kwamba sisi wote tunaishi kwa usalama na tunakaa vyema, hasa kwa wakati huu tukiingia katika maneno ya uchaguzi. Na imeonekana wazi kwamba sisi wananchi tukiamua tukae kwa amani vile tumeamua hivi, hakutakuwa na shida yoyote. Na tumechanganyika hapa, tumekusanyika hapa, sisi wote tuko hapa, wafuasi wa kanisa ya Katoliki, tuko hapa wafuasi wa kanisa la PAG, tuko hapa wafuasi wa kanisa ya Seventh Day Adventist. Kwani kweli kuna Mungu wa SDA na Mungu wa Catholic na Mungu wa PAG? Si zote tunamwabudu Mungu moja? Tafadhali tuishi pamoja na tuishi na amani.
Huku akiwakumbusha Wakenya kuhusu historia ya mapigano ya ndani kwa ndani ya kila baada ya chaguzi kuu, mapigano yaliyoonekana kukolea kwa sana maeneo ya kaunti tatu jirani za Nyamira, Bomet na Narok. Matiang'i aliwapongeza viongozi wa makanisa kwa kudumisha uhusiano mwema na serikali na kusimama kati katika kupigana na maovu katika jamii, ikiwemo kupinga vikali siasa za kuwagawanya Wakenya.
Hatujakuwa na shida kati ya mpaka wetu hapa na Bomet, hatujakuwa na shida kati ya mpaka wetu hapa na Narok upande hii. Na hakika haya ni mambo tunashukuru kwa sababu tukiona sasa tumefika mahali hata tunakaa pamoja vile tumeketi hivi leo, tunaomba pamoja, tunazungumza pamoja kama ndugu. Jamani, tafadhali, haya ni mambo ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tulikuwa tufike wakati tunahitilafiana, tunapigana, wakati mwingine tunaibiana, tunakuwa na shida. Mimi nataka kujibu yale ambayo mliniuliza. Pastor Lagat, nataka kukuambia hivi. Mimi niko tayari, na wakati ule mtafanya mkutano pande ile, mimi ndio nitakuwa wa kwanza kuingia huko.
Aliwakumbusha viongozi na wanasiasa kwamba mkono wa sheria ni mrefu na utakabiliana na wenye uzoefu wa kupiganisha Wakenya.
Ningetaka kuwaomba viongozi, na leo nataka kumwambia County Commissioner wa Nyamira, nitamwamuru County Commissioner wa Bomet na County Commissioner wa Narok, nyinyi watatu mkae chini, msapoti hawa viongozi wa kanisa. Na mimi nataka tu we change this institution and make it a committee or an agency that we institutionalize. Alafu tunakutana kila wakati. I am ready to do anything you need me to do, even if it means providing financial support to this initiative, ili hawa wazee wakae wakikutana kila wakati na tukiongea namna hii tuweke amani kati yetu sisi na wenzetu majirani wetu katika kaunti hizi mbili.
Damaris Kitavi, Undugu TV.